Kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameanza kusuka kikosi chake kwa ajili ya msimu mpya, na moja idara ambayo anahitaji kuifanyia marekebisho haraka ama kuongeza nguvu ni idara ya ushambuliaji ambayo bado hakuna uhakika wa Fiston Kalala Mayele kusalia msimu ujao kutokana na malengo, lakini pia ofa ambazo ziko mezani, na pamoja na uwepo pia wa Fiston Kalala Mayele alizungumza Gamondi, basi ina uwezekano mkubwa sana kuhitaji nguvu ya ziada, na ndipo msisitizo wa kuongeza mshambuliaji mwingine ambaye ana uwezo mkubwa sana kusaidia timu unapokuwa na nguvu. Ni rasmi sasa, msikilizaji, Yanga ipo mawindoni kutaka saini ya mshambuliaji hatari wa Ghana mwenye miaka 23 Hafidh Wontawa Konkoni ambaye ndiye mfungaji namba 2 kwa msimu huu katika ligi ya Ghana. Baada ya msimu huu kuwa mzuri sana kwake akifunga bao 15, alijumuishwa katika timu ya taifa ya Ghana na alikuwepo katika timu ya taifa ambayo ilikuwa inajiandaa na michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya timu ya Madagascar. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo amekuwa na msimu bora mpaka timu ya taifa ya Ghana Black Stars alionekana akiwa na nyota kama Joseph Paintsil. Nitakufahamisha kila kitu kumuhusu, lakini tuanze msimu huu na uchezaji wake kisha kushuka chini katika upande wa historia yake. Msimu huu umekuwa bora sana kwake kwa sababu amefanikiwa kucheza dakika 2213 katika mechi 26 na kufunga bao 15 na assist moja, akishika nafasi ya pili katika ufungaji bora katika ligi ya Ghana nyuma ya kinara Abednego Tetteh wa Bibiani Gold Stars alifunga bao 18 katika michezo 30. Kwa mujibu wa wakala wa mchezaji huyu Royal Sport ambaye nimezungumza naye rasmi, Yanga nao ni moja ya timu ambayo wako katika vita kunasa saini yake, lakini ili wampate wanapaswa kutoa dola 200,000 sasa na milioni 460 za Kitanzania. Lakini pia mchezaji huyu mshahara wake unakaribia milioni 18 za Kitanzania ili waweze kunasa saini yake. Nafasi yake halisi ni namba 9, tofauti na washambuliaji wengine ambao wanakuwa nusu nusu katika idara zote tatu katika nafasi ya ushambuliaji, kwa maana ya mshambuliaji namba 9 ambaye anasimama, mshambuliaji namba 10 na mshambuliaji kutokea pembeni. Huyu kiuhalisia ni namba 9, yani kabla vitu vyote hivyo yeye ni namba 9 halisia, na ana urefu wa futi 6 na inchi 4. Na unaweza kuona moja advantage kubwa sana kwa mshambuliaji anapokuwa na kimo kama hicho. Timu yake ya Bechem ameichezea mechi 80 na ameanza michezo 67 kijumla, dakika 6159 na kufunga bao 26. Alifunga bao lake la kwanza na Bechem United Machi 28 mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 18. Akiwa na miaka 22 mwaka 2023 alitimiza mechi 50 tarehe 20 Machi 2022. Tarehe 1 Februari mwaka huu katika mechi ambayo alishinda goli 6-2 dhidi ya Real Tamale FC alifunga hat-trick dakika 35, 37 na 45. Timu yake imemaliza nafasi ya tatu, Bechem United ikizidiwa alama moja tu na Aduana ambao ameshika nafasi ya pili na vinara wa ligi Medeama msimu huu. Asante Kotoko wenyewe wametikiswa akimaliza nafasi ya 4. Sasa kabla sijaanza kuchambua aina ya uchezaji wake zaidi yeye kiundani, tuangalie tu aina ya ufungaji wake katika msimu huu. Tukianza na bao lake la kwanza la msimu ambao alifunga katika sare ya bao 2-2 dhidi ya Hearts of Oak kwa guu la kulia. Amefunga katika bao zake 15 msimu huu kwenye ligi ya Ghana. Amefunga bao 4 za vichwa na bao zote kwenye boksi, na amekuwa akifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwenye ushindani wa kuruka juu kutokana na urefu wake wa futi 6 na inchi 4 na kuwa mwiba kwa wapinzani. Lakini anatumia miguu yote, lakini mguu ambao anafanya uamuzi hasa katika kufunga asilimia 90 ni mguu wa kulia, au 99 na kusema hivyo, kwa sababu kafunga bao 11 kwa guu lake la kulia katika bao zake 15. Kwa hiyo bao 4 ni za kichwa, bao 11 ni kwa guu la kulia. Ndani ya boksi kafunga bao zote 15. Kwa hiyo kuna Udhaifu wake akiwa nje ya box, lakini ndani ya box amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao 90% anafanya uamuzi na anafanikiwa, na amefunga bao moja tu la penalty katika bao zake zote 15. Amezifunga timu 9 msimu huu katika ligi ya Ghana: Hearts of Oak, Real Tamale, King Faisal, All Star Ghana, Accra Greats, Bibiani Gold Star, Karela, Tamale City, Samartex na nyingine hizi zimejirudia kwa maana Real Tamale pamoja na Hearts of Oak amezifunga mara mbili. Sasa katika idara ya ushambuliaji na wachezaji wengi ambao katika mifumo mbalimbali wanakuwa na faida, kwa maana mifumo hasa ya kizamani kama 4-5-1 au mfumo wote ambao unahitaji mshambuliaji mmoja peke yake ambaye anakuwa kama mshambuliaji mpweke, basi huyu ni mmoja wa washambuliaji ambao wanaweza kufiti kwa 100%. Endapo hatafanikiwa kufunga bao anakuwa na umuhimu. Wengi wanakumbuka aina ya uchezaji mfano wa Chris Kopa Mutshimba Mugalu, kwa maana idara ya ushambuliaji kwenye timu inafanya jukumu la kunasa mipira ambayo inapigwa kwa kutokea katika lango la timu yake ambao anaanzisha golikipa. Yeye kazi yake ni kuweza kuinasa kabla mabeki, ili wenzake wakija waweze kupita nayo ama yeye kuianzisha. Kwa idara hii basi anaifanya hiyo kazi kwa 100%. Katika msimu uliomalizika timu ya Yanga iliongoza kwa takwimu mbaya za kugombania mipira hasa katika idara ya ushambuliaji, pamoja na ubora wa Fiston Kalala Mayele, lakini kwenye upande wa kugombania mipira Fiston Kalala Mayele hana takwimu nzuri. Yani mipira inavyoanzishwa yeye si moja ya watu ambao wanafanikiwa kwenye kuinasa hiyo mipira. Kwa hiyo si takwimu nzuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa ambao wanakutana na wachezaji ambao wana kimo kirefu, hasa mechi ya kwanza Dar es Salaam, Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki, wachezaji wengi walikuwa na takwimu mbaya sana za wao kuweza kuinasa mipira ama kugombania tu mipira, amekuwa si wazuri sana. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanikiwa kwenye kugombania mipira ya juu, lakini pia miguu yake ni mirefu. Kama unamfahamu Paul Labile Pogba alikuwa anaitwa Pweza the Octopus kwa sababu ya miguu yake inaweza kuchokoa chokoa, kwa hiyo inasaidia muda mwingine kama mchezaji hayuko makini, huyu miguu yake inachokoa chokoa, anaweza kunasa mpira kirahisi sana. Na pia yuko nasema comfortable, ni mtu ambaye anafurahia kucheza mpira pia, japo si kwa asilimia kubwa sana, hawezi kufuka 60% kama alivyo Fiston Kalala Mayele, lakini huyu naye yuko comfortable kwenye kuanzisha pasi fupi fupi, lakini pia kwenye uamuzi binafsi, maana ya kuanzisha mikimbio ya binafsi na kutafuta upande ambao anahisi utakuwa ni sahihi kwa timu yake wanapokwenda kushambulia. Kwenye faida yake nyingine ambayo iko naye ni mchezaji muhamasishaji. Unajua unapokuwa na mshambuliaji ambaye muhamasishaji pia ni mpambanaji, anaweza kusaidia kutoa tahadhari kubwa katika safu ya wapinzani, hivyo kuipa uhuru timu yako, kwa sababu anakuwa mtu ambaye yuko mbele, anaweza kuhamasisha, kwa maana ile tayari inakuwa ni faida dhidi ya wapinzani kuwa na mtu ambaye ana taswira ya kiongozi katika safu ya wapinzani. Sasa tujue historia yake japo ina kupanda na kushuka. Hafidhi Walter Konko ni raia wa Ghana, alizaliwa eneo ambalo linaitwa Wo huko Ghana miaka 28 iliyopita, eneo ambalo linaitwa Wa Take two. Hafidhi Walter Konko ni raia wa Ghana ambaye alizaliwa eneo inaitwa Wa huko Ghana miaka 28 iliyopita. Ni mwalimu kabisa wa shule, professional teacher, lakini uwezo wake wa soka umekuwa mkubwa na kumlazimu kutumikia kabumbu zaidi, lakini pia kabumbu lina fedha. Amepita klabu kama Boga All Stars waliopanda ligi kuu mwaka 2017. Walimsajili kutokana na kinda huyu kuwa bora katika ligi ya vijana chini, akiwa nahodha wa timu ya Amajande Ball ambaye aliongoza kupanda ligi kuu. Amecheza ligi ya Uturuki katika klabu ya Baf Ul Yurdu pamoja na ligi ya Cyprus katika klabu ya Alaskak Yeslova. Mwaka 2018 alijiunga na klabu ya Bechem United ya Ghana. Katika msimu wake wa pili wa klabu alifunga bao 8 katika mechi 12 za mwisho wa ligi na kuwa mfungaji bora kabla ya ligi haijafutwa. Kwa hiyo Hii haihesabiki kwa sababu ligi ilifutwa baada ya mwanahabari mchunguzi anaitwa Anasa Aremaya kuibua lundo la rushwa ambayo likithiri katika ligi ya Ghana, ikihusisha waamuzi, wachezaji na ligi ikafutwa Juni 2018. Msimu wa mwaka 2019-20 haukuwa mzuri kwake na alifunga bao 2 tu katika mechi 14, na msimu huu pia haukuwa mzuri kwa dunia maana ligi zilisimama kutokana na corona. Msimu wa mwaka 2021 akawa ndiye mchezaji tegemeo wa Bechem katika mfumo wa kocha, japokuwa alifunga bao 5 kuanzia Januari mpaka Mei. Alipata majeraha ya mkono, akakaa nje kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kiujumla alifunga bao 8 katika mechi 23. Baada ya majeraha alirudi uwanjani msimu wa 2021-22 na kucheza mechi kwa mara ya kwanza toka miezi 7 iliyopita. Yani akaa nje, aliteseka sana na kutokana na umri wake pia ni mdogo, alifunga bao 1 katika mechi 22. Lakini msimu huu amerudi kwenye form na timu nyingi kutoka Afrika Kaskazini wakiwemo Yanga wanamuhitaji.